Na mtazamaji, wengi wanasema kwamba ni furahi day, wengine wanasema ni siku ya kujimwayamwaya na wengine pia watasema ni siku ya kujiachilia. Lakini mimi nakwambia tumejitosa ndani ya NTV Mashinani ya tarehe 16 mwezi Mei mwaka 2025. Kama ilivyo ada, kazi yetu ni moja tu, kupiga darubini kaunti 47 humo nchini kuangazia yote ambayo anagonga vichwa vya habari. Mtazamaji wangu wa NTV Mashinani, ni zamu yako na mimi nahodha wako jamani, ama ukipenda pia unaniita kamanda wa NTV Mashinani. Tuangazie yaliyomo. This thing is
Tunataka watoto wetu warudishwe hapa, tupeleke nyumbani kama serikali inachoka na watoto wetu.
Wazazi wa shule binafsi ya Garden of Hope Ngong wapandwa na mori baada ya shule kufungwa ghafla. Watoto 33 wanasemekana wajulikani waliko.
Sasa mtu akichukua kama hii brokoli yangu na ndio tegemeo yangu ya kwangu, nitafanyaje?
Wachuuzi wa soko Mjinga mpakani mwa Nyandarua na Kiambu walalamikia wizi uliopita viwango sokoni.
One term haujafanya kitu, sasa unataka uingie term 2.
Unajua naweza jaribu term 2.
Ulimaliza kazi kama home science, ulimaliza kazi ya chapati.
Na katika tukafunge takuvunja mbavu na vichekesho vya Njugush kuhusu one term.
Kazi ya chapati mlimaliza.
Ndio vidokezo vya hii leo mtazamaji wangu, lakini pia vile vile kuna mengi ambayo anagonga vichwa vya habari haswa kitaifa kama haya. Mwanabiashara anayehusishwa na mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 pesa taslim. Philip Aroko ameachiliwa leo kutoka mahakama ya uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na hakimu Irene Gichobi ambaye alimwamuru mshukiwa kupeleka pasi yake ya usafiri na mtu wa kufuatilia iwapo ataingia mitini. Were alifariki baada ya kupigwa risasi 5 majuma mawili yaliyopita barabara ya Ngong hapa Nairobi. Makachero wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC wamemtia nguvuni mwenyekiti wa baraza la usimamizi wa chuo kikuu cha Nairobi Amukoya Anangwe pamoja na wenzake watatu. Wengine waliokamatwa leo kwa makosa kadhaa ikiwemo kumteua Brian Ouma Okeo kuwa kaimu afisa mtekelezaji ni Daniel Brian Ouma, Dr. Ahmed Sheikh na Abdullahi na Karen Kerubo. Tayari kampuni binafsi imepatikana kutoa usimamizi wa sehemu ya ardhi pana ya mradi wa chakula wa Galana Kulalu katika kaunti ya Tana River. Rais William Ruto alitangaza kuwa kampuni hiyo itapewa ekari 20,000 kuendeleza kilimo cha unyunyiziaji. Mradi wa Galana ulianzishwa mwaka 2013 na serikali ya Jubilee chini ya rais wa wakati huo Uhuru Kenyatta. Karibu rasmi katika taarifa zetu za NTV Mashinani, kaa kitako na pia vile vile uzungumze nami katika mitandao yetu ya kijamii at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Mashinani. Twende kazi. Wizara ya Elimu imefunga shule ya kibinafsi ya msingi ya Garden of Hope mjini Ngong katika eneo bunge la Kajiado Kaskazini kwa madai ya kuwa shule hiyo ina mzozo kati ya wasimamizi, wafadhili na pia iko katika mzozo wa kipande cha ardhi. Mkurugenzi wa elimu katika eneo bunge la Kajiado Kaskazini amekuwa na wakati mgumu wa kuwatuliza wazazi waliopandwa na mori, baadhi ya watoto waliokuwa wakisomeshwa bure na wadhamini na waliotolewa katika shule hiyo bila idhini ya wazazi. Inasemekana kwamba 33 hawajulikani waliko. Shule pia inalalama kuwa kufunga kwa shule hiyo hakukufuata taratibu za sheria.
Watoto wangu sijui yuko wapi saa hii. Mimi mnajua tu hapa Garden. Sijui njia nyingine mnafuatilia hiyo watoto. Sijalala siku 4 kulilia tu. Kwa hiyo watoto walitoka Magadi saa 7 ya usiku walifika hapa kufuatilia watoto wangu, na sijaona na mkono na macho.
Turudishiwe, tuwaambie sasa tunataka mtupatie watoto wenyu, tuwapeleke mahali tunaenda, wapelekane pamoja, hata kama ni gari ziwangeenda pamoja, lakini saa hii wajulikani mahali walipelekwa. Kama mtu kuna kisirani, si mtu anaweza kufanya vile anaweza kufanya, kwa sababu hapa hakuna vita. Watoto si wa mama Karen kusaidia, lakini ako na uchungu, hata sisi tuko na uchungu wa kusema hakukuwa anafuata. Sasa ni nani anaweza ulizwa? Hawezi kurudi hapa kama kuna kuwa na vita hapa, hawezi, hakuna mtu anaweza kurudi hapa aulize watoto wake. Atauliza nani?
Sasa ni nani anaulizwa? Sasa kuna kuwa na mambo mingi, tunataka vile tunaweza kupata hao watoto warudishwe hapa hapa tu. Ndio sasa hiyo kesi ikiendelea, watoto wanarudishwa hapa na wazazi wanaitwa hapa.
Na huyu anasema mdhamini hatujamuona kwa macho. Miaka hiyo yote hatujamuona, miaka 17 hatujamuona. Tunataka watoto wetu warudishwe hapa, tupeleke nyumbani kama serikali inachoka na watoto wetu.
Lazima tumfuatilie, lazima aingie katika shule ya serikali ile ambayo tutaweza kumfuata vizuri. Hii mzozo ikiisha, maanake kesi iko kotini, hii mzozo ikiisha, tutarudi hapa tena kama wanakijiji, tuulizane sasa tutaenda njia gani. Lakini kukiwa na mzozo kama huu, tafadhalini wacha tu protect watoto wetu. Watoto ni watu wa maana sana, they are our future.
Ministry of Foreign Affairs, Honorable Musalia Mudavadi, if you can listen to me, we want feedback from your office.
Yes.
The office of the Ministry of Education, we want to know what is your involvement in the closure of this institution. Honorable Bitok, tunataka kujua kazi yako ni gani, ofisi yako. Tumeambiwa there are orders from above. We want to know those orders are coming from which above.
Haya, mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu, lakini kabla hatujajitosa katika taarifa zaidi ndani ya NTV Mashinani, tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii hapo mtazamaji. Je, katika kaunti yako unahisi watoto wakienda shuleni wako salama salmin? Hii ni kutokana na kaunti ya Kajiado pale ambapo watoto wametolewa shule bila idhini ya wazazi, na namuona pale Tesla Ona anasema zi bana, mimi nikienda chuo nilikuwa nagombana na fisi kwa barabara, na vile nilikuwa na dem nilikuwa namtolea form. Wako na mambo yake jamani. Haya, mtazamaji, bado tunazidi tu kusoma jumbe zako, lakini kwa sasa moja kwa moja tuzidi na taarifa zetu. Wafanyabiashara katika soko la Mjinga lililoko mpakani mwa kaunti za Nyandarua na Kiambu wanalalamikia kile wanachosema ni kithiri kwa wizi, ambapo wengi wameachwa kadiria hasara kubwa, haswa baada ya mizigo yao ya biashara kuporwa. Wanasema juhudi zao kupiga ripoti kwa idara ya usalama hazijazaa matunda. Tumsikize Abraham Gathecha.
Wachuuzi katika soko Mjinga Rari walalamikia ukosefu wa usalama baada ya bidhaa zao kuibiwa nyakati za usiku, wengi wakikadiria hasara nyingi mno. Tuzungumze na baadhi yao. Pengine uanze kwa jinako, tuambie unaitwa nani na ni matatizo gani ambayo mko nayo katika hii soko?
Kwa majina yangu mimi naitwa Mary Gesaru ama Mary Munoru. Matatizo yenye tuko nayo hapa kwa soko ni wizi. Wanakuja wanabomoa manyumba, wanatoa chakula yenye tumeweka. Kuna mama mwenye ako pale alipata akiwa amefunguliwa nyumba yake akabebewa vitunguu 36. Kwa hivyo walimrudisha chini sana kwa juu hata hajaweza kujiinua tena. Sasa tunaona hata wakipatana na mtu wataua. Sisi tunaomba tu hao wenye wanaimba wabadilike tu.
Ni hasara gani ambayo mnakadiria hapa?
Kwa majina yangu naitwa Peter Njoroge. Kwa mzigo usiku juu ya hatuna mataa, tunatumiaga taa moja hapa ya Nyandarua, ya Kiambu unaiona hapa iliisha. Walituwekea taa kidogo. Sasa hiyo ndio shida, watu sasa wanaingia huku kwa vibanda usiku, wanachukua mali ya wenyewe. Sasa mtu akichukua kama hii brokoli yangu na ndio tegemeo yangu ya kwangu, nitafanyaje?
Polisi yetu itufanyie kazi na njia mzuri, juu tumeenda pale tukaripoti, lakini au kuchukua muda hata kidogo. Sasa niko na ubii kama tatu. Sasa nikauliza, ai, kwani shida yetu tunapeleka wapi? Juu hata tukipeleka pale hakuna usaidizi tunaona.
Lakini jina yenye najulikana sana ni Masai wa Soko Mjinga, na mimi mfanyabiashara wa hapa Soko Mjinga. Tuseme kumekuwa na malalamishi ya wizi kutoka mwezi wa 5 huyo mwaka ilipita. Tumekuwa na complaint nyingi sana, haswa mimi ndio huwa nasimamia kwa sekta ya vibanda hii matunda.
Lakini watu wamekuwa wakinipigia hata simu asubuhi kuja uone kwangu vile kuko. Kesi mingi sana mpaka tunachukuana tunapelekana polisi. Mwingine amekuja vitu yake yote imeenda, na tumekuwa na ahadi mingi ya kusema hii insecurity tutahakikisha ikuwe ni salama.
Wafanyabiashara hawa walioko katika mpaka wa Nyandarua na Kiambu wameomba maafisa wa polisi kupiga doria nyakati za usiku ili kuzuia uhalifu huu. Abraham Gadesha, runinga ya NTV Kiambu.
Asante sana Abraham kwa kupaza sauti zao. Mtazamaji, tusonge mbele katika kaunti ya Nakuru ambapo viongozi katika kaunti hiyo pamoja na wakazi wa Molo wameiomba serikali kuharakisha kuwatuma wahandisi wa barabara ili kutathmini hali katika daraja la Arimi Elburgon kwenye barabara ya Njoro Molo, mahala ambapo watu 12 walipoteza maisha yao wiki jana, huku wanane wakibaki na majeraha mabaya katika ajali mbaya katika barabara hiyo ya Noro Molo. Walizungumza kwenye ibada ya mazishi ya watu 6 walioangamia hapo. Mwandishi wetu wa Molo Jimson Ndugu alihudhuria.
Wakazi wa eneo la Molo pamoja na viongozi wa kaunti ya Nakuru wameiomba serikali kuharakisha kuwatuma wahandisi kutathmini hali katika eneo la Aremi, mahara palipotokea ajali na kusababisha vifo vya watu 12, huku naibu wa rais Kithure Kindiki akiahidi kwamba wahandisi hao watajifikisha mahara hapo wiki ijayo.
Barabara hii yetu ni muhimu zaidi kwa sababu wakati wowote kuna ajali pande ile nyingine ya Salgaa, magari zote hurudi katika barabara hii, na unaweza chukua mida ya lisali moja ama masaa mawili kutoka Nakuru kwenda Molo.
Your Excellency, hii barabara ya Njoro Molo 2022 karibu nipeleke nyumbani. Hawa watu walikuwa wanasema nimetengeneza mashule, nimetengeneza basari, lakini barabara ya Njoro Molo imejaa mashimo.
Your Excellency, the Deputy President, hii daraja ambayo tunaongelelea ni daraja ambayo imechukua maisha ya watu wengi sana. Kwa hivyo tunaomba ukiondoka leo, please, tungefurahi sana kusikia kuna maengineers wamefika hapo, waangalie ni nini inaweza badilishwa, tukingojea barabara yote itengenezwe.
So vile vile lazima tutengeneze barabara zetu kama itatusaidia kupunguza ajali tukingojea siku ya kukufa. Sehemu hizo wameomba ya kwamba tuweke climbing lane na pia tu redesign hiyo mahali kuwe na an extra lane, ndio kama kuna shida kama ni ya kimitambo ya gari, driver ako na nafasi ya kuzuia.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka eneo la Aremi Molo, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndongo.
Asante Ndungu. Mtazamaji, tukisonga mbele, waathiriwa wa visa vya dhuluma za kijinsia hasa kwa wanawake kwenye maeneo kame ya wafugaji katika kaunti ya Pokot Magharibi wanaendelea kuumia kisirisiri huku wakihofia kupiga ripoti na kukosa kupata haki. Waathiriwa hao wamewasuta maafisa wa polisi, mahakama na suala la kusuluhisha maovu hayo kwa njia ya maelewano. Mwandishi wetu Oscar Kakaya alihudhuria kikao cha kutoa maoni kuhusu swala hilo mjini Kapenguria.
Dhulma za kijinsia zinaendelea kuathiri wakazi wengi katika kaunti ya Pokot Magharibi, huku akina mama wengi wakiwa waathiriwa. Hii ni kutokana na wao kukosa elimu na hata kutoelewa haki zao.
Anafanyiwa.
Mimi nimepigwa hata niko na alama kwa mkono, lakini hakuna mtu alinisaidia. Ukienda kwa police station, hiyo ndio shida kubwa sana. Tunasema tukiogopa Mwenyezi Mungu.
GBV has been normalized, even wife battering is never a big issue here. So the issue of accessibility to even the law courts, affordability coming to here is costly, especially even to the victim. So we are here to find findings how can we improve our judicial system to ensure even the mwananchi who is down there, the Wanjiku, can be able to access the court at no extra cost.
Ile culture ya Wapokot, mama hatakikani kuown kitu ama shamba. Sasa ataenda kuchukua ndugu yake ili aweze kusimamia kama ni shamba la ndugu yake, lakini ni lake. Mwisho wakati huyu mama anataka kuhamia katika hiyo shamba, anaambiwa hana lake. Lakini hapo awali ni yeye ni mwenyewe ndio alifanya bidii ya kununua.
Wamama wanapopitia haya mashida zote, Hakuna mahali wanakimbilia kwa sababu hatuna rescue center. Hawa mama viongozi wale wana champion hii mambo ya gender based violence, maisha yao iko hali hatari, sababu wale wameathirika wanaweza pata nafasi, wanaenda kukaa kwa boma za hao kina mama.
Ni kutokana na suala hili ambapo serikali pamoja na mashirika ya kijamii yamejitokeza ili kuwahamasisha wakazi kuhusu maovu haya.
Vijana wetu wanaoswa kama iko na mwaka 13, na hapo ndio naona watoto wetu wanaathirika, na tena anapewa kwa mzee ambaye ametembea na fimbo kwa ajili ya ng'ombe.
Aifanya kesi ya mtoto aliyenajisiwa wa mwaka 9, lakini tulihangaika. Una report kesi ile unaona ni ukweli mpaka police station. Mtu akishikwa pelekwa kotini. Kotini inapumbasa ile kesi for 6 months na mwisho inakuja kutupwa.
When you take somebody to a police station and tomorrow is released, sometimes you lose morale.
His Excellency the President find solutions that are not only simple but radical, but bring an overall change to the country and hopefully end gender-based violence and femicide that is.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.
Haya mtazamaji, tumesema hivyo ndivyo vile wanaifeel kutoka kaunti hiyo, lakini kumbuka pia nilikuwa nimekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii. Watoto waliachiliwa shuleni katika kaunti ya Kajiado bila idhini ya wazazi, na tumekuuliza jamani, je, wewe unahisi kana kwamba watoto wako ama watoto wakienda shuleni wapo salama salmin? Katika mitandao ya kijamii naona jumbe zinazidi kumiminika hapa. Namuona Miksha anasema hapana kabisa, huku kwetu huwa kuna giza na hatuoni lolote, haswa majira ya asubuhi asubuhi. Namwona pia Elias Dan anasema unajua kaunti ni kubwa, ungesema kijiji. Kwetu sahi kijiji kiko safe kabisa. Aha, na pia namuona nani mwingine, namuona hapa Theofartas. Hey, majina ni mengi sana. Anasema wale wa shule za kutwa haswa wenye wanavuka mito hawako salama kwa sababu wanaweza sombwa na maji huu msimu wa mvua ya masika. Namwona Nicholas anasema kazi safi mama keep it up, asante sana, lakini hujanijuza kwenu kuko vipi? Na pia vile vile mwelekezi unasemaje jamani? Aha, namuona Musila Joseph anasema Machakos Masinga, sisi tunafuatilia, tunapenda sana kipindi. Na Mwendwa Antoine anasema uko Mavoko sub county hakuna shida yoyote, tuko sawa. Mtazamaji wangu napumzika kidogo, lakini katika hiyo hali ya kupumzika na kuonjesha tu kiduchu ya yajayo.
Hawakunipa ruhusa kupigia wazazi wangu, wakaniadhibu kwenye miguu, na sasa hivi siwezi tembea.
Tineja wa umri wa miaka 16 analilia haki akiripotiwa kupigwa kitutu na maafisa wa polisi huko Watamu, Kilifi.
The wait is over. The stage is set. This is a battle of legends. On May 31st, we roar and cheer on the strongest, the fastest, the most driven at the Absa Kip Keino Classic Continental Tour, where heartbeat echoes determination. Every stride pushes the limits of greatness. Who will rise? Who will break records? Who will curve their name in history? Strength, speed, passion. This is where the world unites. Are you ready?
When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price.
Water Services Regulatory Board, WASREB, is a regulatory state corporation that was established with the main objective of protecting the interests and rights of consumers in the provision of water services while ensuring that other stakeholders' interests are also safeguarded. Accordingly, WASREB sets standards and enforces regulations that guide the sector in not only ensuring that consumers are protected and have access to efficient, affordable and sustainable services, but also provide for financial sustainability of water service providers, WSPs, by allowing financing of operations, capital cost recovery, and a return on capital that sustains services through ongoing investments.
Detrex protects you and your family from disease-causing germs. That's why I choose Detrex. Allowing the freedom to be yourself.
Endorsed by Kenya Progressive Nurse Association. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Limited.
In the golden north of Kenya, cultures don't just meet, they merge in color, rhythm, and story. This is Garissa, where tradition lives and unity leads the way. On May 17th, Garissa Township becomes a stage for heritage, harmony, and hope. A mosaic of communities, one beautiful celebration. This Saturday, 17th May, from 9 a.m.
My name is Nathif Adam, Governor of Garissa County, and I would like to invite all those who can to celebrate with us the first ever major cultural festival to be held in our county. It will be a celebration of the spirit of Garissa, of diversity and unity. Garissa, home of the Hirola. Karibuni.
Coast Water Works Development Agency powers the coast region with large-scale water solutions, delivering safe, reliable supply across Mombasa, Kilifi, Kwale, Taita Taveta, Lamu, and Tana River counties. From Baricho to Mzima, Tiwi and Marere, we develop and manage critical cross-county systems that fuel growth, safeguard health, and uplift communities, making water access not just a service, but a basic human right.
Ni fahari yangu mtazamaji unapoungana nasi katika taarifa zetu. Chuo cha ufundi cha Arude kilichoko eneo bunge la Gem katika kaunti ya Siaya kimesalia na wanafunzi wawili tu baada ya wengine kuachana na masomo. Hii inatokana na shida wanazopitia, moja yao ikiwa ni ukosefu wa umeme na vyoo safi. Mwanahabari wetu wa huko Siaya, Kasim Mwalimu Adinasi, anaeleza zaidi.
Watazamaji wa NTV Mashinani, leo napanda jukwani na malalamishi ya wakazi wa Arude, eneo bunge la Gem katika kaunti ya Siaya. Linalowasibu wananchi hawa ni ukosefu wa umeme katika chuo cha ufundi wa Arude Polytechnic. Ukosefu wa umeme umelemaza shughuli za masomo na kusukuma wanafunzi wengi kusitisha masomo yao katika chuo hicho. Kukosekana kwa wanafunzi kumeleta hasara kubwa, hususan kwa biashara ambazo zinaendelea viungani mwa chuo hicho. Hadi wakati wa kwenda hewani na taarifa hii, NTV Mashinani ilithibitisha kwamba wanafunzi wawili tu wamesalia katika chuo hicho. Tusikilize malalamishi ya wakazi hawa.
Tunahitaji stima hapa ili kwamba masomo yaendelee hapa. Hii polytechnic unapoangalia pale ilianzishwa na the financial year 2019 inapoendelea mpaka leo hii hakuna kitu inaendelea.
Inatoka kutoka county government. Sisi tulitoa ardhi wakuje wajenge shule, tukawapatia hao watu wa board wakae na hawa, hii shule iendelee. Hatuwezi jenga hii shule tena. Sisi kama community wanataka sisi ndio tuangalie walimu, sisi ndio tuangalie chakula ya watoto. Mambo mengi wamewachia ile board tulichagua.
Challenge that is the basic challenge is that we don't have power in the institution, and this more so goes, this are only so much challenge to the county government. This is a challenge that goes to the area MP, because apparently it is obscene That here in his jurisdiction, he has two vocational training schools that has no electricity, yet he's giving electricity to other places. So it is my plea to the area MP to see us with his inner eye. He knows we've engaged him several times, and now I'm trying to engage him even more, that he should help us with the electricity so that we can run the school properly. And that is also help us with issues electricity. And I must also mention that he made some promises about having a high mast, but it is yet to be.
Kutoka hapo nashuka jukwani nikiwa na mtarajio kwamba ujumbe na kero yao umeweza kufika. NTV Mashinani imetimiza jukumu lake. Niite Kasi mwalimu wa Dinasi kutoka kaunti ya Siaya. Alamsiki.
Kasim. Haya basi, mtazamaji wangu, mchekeshaji Njugush ameangusha jingine jamani, ndani ya Tukafunge kubwa kwa kufanya igizo la one term. Mara hii anaonekana kumfukuza mwanafunzi aliyeshindwa kutimiza viwango vya shule fulani katika muhula wa kwanza. Je, alilenga nini? Ndio Tukafunge leo. Mie siku zote niite Frida Mwaka, nitaitika na namuona pacha wangu upande wa pili Lofty Matambo ananisubiri jamani, ili tukafanye NTV Weekendi, lakini kwa sasa tukafunge NTV Mashinani.
Na hiyo duty ifanywe. Kwa nini hamfanyi duty? Kijana, na wewe umetoka wapi?
Yeah, sana si after kumaliza exam za term 1 sasa ni term 2. Na mimi at least though nimechelewa kuja shule, lakini sasa hii term 2 nataka hata kama nimechelewa na wiki moja naweza perform.
So ingia term 2.
Term 2.
One term haujafanya kitu. Sasa unataka uingie term 2.
Unajua naweza jaribu term 2.
Ulimaliza kazi kama home science, mlimaliza kazi ya chapati?
Hapana.
Kazi ya chapati mlimaliza?
Hapana.
Na unataka kuingia class ati ni term 2.
But term 2 naweza jaribu.
Mambo ya nyinyi unajua mnanifurahisha. Mambo ya shairi mlimaliza. Kuna shairi mlikuwa mnafanya, mlimaliza? Unataka kuingia term 1, term 2.
Naweza zimalizia kuandikia term 2.
Hapana, tunamaliza hapo. Kwani hiyo term 1 ilikuwa ya nini? Hiyo one term ilikuwa ya nini?
Hiyo ilikuwa strategy.
Si basi mungeruka mkuje term 2. Kama term 2 ndio kazi ina endeni mtafute shule nyingine.
Lakini mtu ukianza hii kitu na kuanga lazima umalize term zako.
Sasa nimesema it is my terms. I am the